Wewe ndio uliosema, sasa ndio nakuuliza na mimi.
Naona Diarra ana vitu vingi sana ambavyo labda wewe amekuwa.
Mimi ninavyo. Ila yeye bora. Nyie si ndio mnasema yeye bora? Sasa kwa mimi nisemaje na mimi?
Kwa hiyo Masalanga na Diarra bora?
Wote bora. Si ndio maana mimi golikipa nimesajiliwa Yanga. Wote bora. Ila kuna bora ambao mwalimu yeye ndo anauona. Anachagua bana leo Masalanga kwa sababu ya mechi hii yuko bora hivi, atacheza Masalanga. Leo Diarra sababu mechi hii basi atacheza Diarra sababu ya ubora wake. Najua nyie waandishi wengi mna mambo yenu binafsi. Napenda kusema hivyo. Unajua sipendagi sana kuongea na media kwa sababu ya maneno kama haya. Ujue kila mmoja ana mtu wake anayemkubali. Wewe mwenyewe kuna mtu wako unamkubali. Kati ya mimi, Mshery na Diarra kuna mtu unayemkubali. Uongo. Hiyo ndo tabu sasa. Inakuja kwa upande wangu mimi, labda naweza nikasema hiyo ndo tabu yenu. Ndio maana mimi nakuaga mkweli siku zote. Mimi ukiniambia chafu, mimi nakuwekea ile chafu. Ukiniambia mbaya na mimi nakuwekea mbaya. Diarra ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Lakini pia Mshery ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Ni golikipa ambaye anaweza kufanya kila kitu. Lakini pia msisahau kwamba Masalanga ni golikipa mzuri na ni golikipa bora. Wewe Masalanga ndio nyie ambao amewafikisha rekodi ya nchi yenu. Mimi nimefikisha rekodi lakini nyie mnanitangaza. Mnasema akifikisha mtu mwingine hapo mnaongea. Mnasema nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio maana sipendaji kuongea sana na waandishi kwa sababu najua kuna wengine wanatumwa na watu, kuna wengine wana watu wao, ili mradi kutuchafua sisi. Lakini yote kwa yote, sisi ndio kazi yetu.